Tumepata nafasi ya kutembelea uwanja wetu hapa Arusha Kisongo, na lengo kubwa ni kuona maendeleo ya ujenzi na ukamilishaji wa ahadi uliotolewa na serikali ya CCM chini ya Daktari Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kazi inaendelea na inatupa faraja, na tuliongea na DG ya kwamba tunataka uwanja huu ufanye kazi usiku na mchana. Shauku ya wananchi wa mkoa wa Arusha, shauku ya wageni wetu wa kada zote wakiwemo watalii ni kuona ya kwamba wanaweza kutoka Zanzibar wakaja moja kwa moja Kisongo Arusha muda wowote, maana yake sio muda wa mchana, sio muda wa usiku. Lakini vile vile kuona kama kuna uwezekano uwanja wetu ukaweza kutumika pia kwa ajili ya wageni wenye private zao jeti kutoka kwenye baadhi ya nchi zingine ambao wanataka kwenda kwenye mbuga zetu na kutembelea mlima wetu Kilimanjaro. Taarifa tulizozipata kutokana na engineer wetu na wasimamizi wa mradi ni kwamba mnamo Septemba 1 jengo letu hili litaanza kufanya kazi, ambalo linatoka kwenye hatua ya kubeba watu 150 kwenye ule uwanja au jengo letu la zamani kwenda kuwabeba watu 1000 kwa wakati mmoja. Maana yake ni mafanikio makubwa na utaweza kuondoa msongamano na usumbufu mkubwa ambao ulikuwa unaendelea kujitokeza kutokana na ongezeko la abiria kwenye uwanja wetu wa Kisongo. Nyinyi mmejionea ndani ya jengo letu sehemu mbalimbali za huduma mbalimbali, na kwa kweli kutoa fursa pia kwa wafanyabiashara kuweza kufanya biashara zao katika jengo letu, ikiwemo pamoja na kuuza vitu vinavyotengenezwa na ndugu zetu au mama zetu, kaka zetu katika mkoa wetu wa Arusha, vinavyobeba na kutambulisha asili na ubunifu na utamaduni wa taifa letu, ili wageni wanapoondoka hapa kwetu kwenda kwenye nchi zao, basi waende na zawadi ambazo zitaweza kutambulisha utamaduni wetu na ubunifu wa Tanzania.